Nafasi ya mwamini.
Eh?
Nafasi ya muumini au mwana wa Mungu anaenda katika mwili.
Tusome, tuambiwe kwa sauti kwa yule ambaye aliandika.
Nafasi ya mwamini au mwana wa Mungu anaenda katika mwili.
Ongea kwa sauti itasaidia sana.
Nafasi ya mwamini au mwana wa Mungu anayeenenda katika mwili.
Part P. Sehemu ya pili. Maana tukiachia pale utabaki na maswali na utabaki bado na vimulimuli. Tukimalizia, nafikia tukichambua zaidi utaelewa. Tulipata kujua kwamba kasi ya kupatili asili sio kasi ya mtu. Haleluya. Kasi ya kupatilisha asili ya mtu si kasi ya mtu mwenyewe, na matendo hayawezi yakapatilisha asili, bali apatilishaye asili anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Anaitwa Yesu Kristo. So sio kasi yetu sisi kupatilisha asili, bali ni Kristo mwenyewe. Kasi ya mtu ni kuamini kasi aliyoifanya Kristo kwa ajili yake. Haleluya.
Amina.
Kasi ya mtu ni kuamini tu. Nyumba, tulipata kujua kwamba nyumba haiwezi kujisafisha, bali mwenye nyumba ndiye anayesafisha nyumba. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Huwezi kaambia nyumba jisafishe ati umechafuka, lakini mwenye nyumba ndiye anayefanya nini? Nataka tu tuangazie vizuri. Wewe ni nyumba ya nani?
Ya Kristo.
Kristo.
Unajua hivyo?
Mm.
Una uhakika
Na uhakika
Ndio.
wewe ndiye hekalu la Roho Mtakatifu?
ndio hiyo.
Unajua wewe ndiye maskani ya Mungu? Unajua wewe ndio makao yake Kristo? Unajua hivyo, si ni kweli?
Ni kweli.
So wewe unaweza jiosha?
Siwezi.
Eh? Unaweza kujisafisha? Una uwezo huo wa kujisafisha?
Hapana.
Una nguvu ya kujitakasa? Hauna, si ni kweli? Kweli. Nataka tu tuchatiliane tu. Mambo mengine tusiyakimbishe. Nauliza tu swali. Wewe una uhakika wewe umefanyika maskani ya Yesu Kristo? Una uhakika?
Na uhakika.
Una uhakika Roho Mtakatifu anakaa ndani mwako?
Ndio.
Yeah.
Sema kwa sauti.
Ndio.
Ndio.
So wewe ni nani kwa Kristo? Maskani yake Kristo, si ni kweli?
Mm.
Wewe ni nyumba ya Kristo.
Eh. Mm.
Wewe unaishi wapi? Kawaida tu, niambie tu kawaida, wewe unaishi wapi?
Naishi hapa Kawangware
Mwenye
Kwa nyumba.
kwa nyumba.
Hiyo nyumba ina sauti? Inategemea sauti ya nani? Hiyo nyumba inaweza kujisifu?
Haiwezi.
Hiyo nyumba inaweza kujiosha yenyewe?
Haiwezi.
Inategemea nani?
Mwenye nyumba.
Mimi.
So wewe pasipo Kristo si kitu, si ni kweli?
Mm.
Wewe unategemea sifa ya Kristo katika maisha yako. Mtu hawezi akajifanya mtakatifu, bali mtu anafanywa mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa unategemea nani? Usifinye kabla haijafika 50 tafadhali. Iwe inaenda, muangalie tafadhali, isifike sekunde, tusikate kama sekunde, tukate na 50. Kama 30 hivi, ikifika 33 iko sawa. Isikatwe kama haijafika, ikiwa na sekunde itakuwa twingi twingi twingi. So clearly ni kwamba nyumba haijisafishi, si ni kweli? Sasa wewe unaonaje mara mingi unaambiwa ya kwamba chitakase, chioshe, chisafishe? Inawezekana? Eh?
Haiwezekani.
Haiwezekani, sema tu kweli, inawezekana?
Haiwezekani.
Hebu nikuulize swali. Ndio nyumba yako wewe uje kuisafisha, kuna vitu unaamurisha hiyo nyumba iache ndio uisafishe, ama ni kwa kupenda kwako kuisafisha nyumba?
Kwa kupenda kwangu.
Kupenda kwangu naisafisha.
Si ni kwa kupenda kwako tu.
Mm.
Yaani kwa furaha yako tu, nyumba yangu nataka iwe hivi. Haleluya. So wewe kama mwana wa Kristo, mwana wa Mungu, tegemeo lako ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Tumaini lako ni nani? Ni Kristo. Wewe hauna nguvu zozote, hauna lolote la kujiongezea, hauna lolote la kufanya ili ufanye nini? Upendwe. Yeye mwenyewe aliamua kufanya nini?
Kunipenda.
Kukupenda. Haleluya.
Amina.
Kristo aliamua kukupenda. Hauna lolote la kuongezea pale, lako ni kuamini katika upendo wa Kristo. Sikia maandiko iko Yohana anasema hivi, Mungu alitupenda lakini hatukumpenda yeye. Haleluya. Hakuna mwanadamu aliyempenda Mungu, lakini Mungu akaamua kufanya nini? Kutupenda. Hakuna mtu aliyempenda Mungu, bali Mungu ndiye aliyefanya nini? Aliyetupenda. Na anyway, ukitaka kuishi maisha huru, ukitaka kuishi maisha mazuri, ujitambue wewe ni nani. Ukijitambua wewe ndiye nyumba ya Kristo, mwachie Kristo afanye kazi katika maisha yako. Wacha kung'ang'ana. Haleluya. Wacha kujisumbua. Nasema hivi, hakuna kitu chochote wewe unaweza ukakifanya ili Kristo akupende. Haleluya. Hakuna kitu wewe unaweza ukafanya ili Kristo afanye nini? Akupende. Maandiko yako tu wazi. Alitupenda tulipokuwa tungali, alitupenda tulipokuwa tungali.
Wenye dhambi. Wenye dhambi.
So ni kitu gani leo wewe unataka kukifanya ndio huyo Mungu akupende? So tujibu. Ama si maandiko? Ya, kama si maandiko pia mniambie maandiko yasemi hivyo. Maandiko yanasema alitupenda tulipokuwa tungali wenye,
Dhambi.
tulikuwa bado tungali wenye dhambi akatupenda. Sasa kwa nini leo unataka kujipendekeza ya kwamba unaweza ukalinda wokovu wako ambao mwenyewe haukuanzisha? Wewe hakuna kitu umechangia katika wokovu wa Kristo kwa ajili ya maisha yako. Sasa leo hii unataka kuishi katika matendo, unataka kuishi katika sheria kwamba umpendeze Kristo. Yawezekana? Hata asubuhi tumesomewa, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa njia.
Ya matendo. Ya matendo.
Anasema walipotafuta haki kwa njia matendo walionekana wameanguka katika hali ya nini?
Ya neema.
Wameanguka katika hali ya nini?
Ya neema.
Hebu tuseme hivi. Ujue kitu ambacho kinaleta furuku, yes, hata ndio Paulo asungumza haya mambo. Wacha nilete picha hii. Mwanadamu alikuwa gizani. Haleluya. Alikuwa amemtoroka muumba wake. Amemwacha muumba wake. Hata hana shughuli na nani? Na muumba wake. So mwanadamu alikataa nini? Uzima. Lakini muumba wake kwa upendo wake tu, yaani upendo wake hauwa uhesabu kosa lolote ndani ya mtu. Yeye mwenyewe akakaa tu. Hata nafikiri Isaya anatuambia alitusamee tu kwa kupenda kwake, kwa yeye mwenyewe alivyopenda. Hebu sikia, yeye tu akakaa chini, yaani mwenyewe akaona tu, ninakuja, hebu nitumie huyu ndugu. Yaani huyu ndugu amenikataa, ameniasi, anitaki na amenikimbia. Mimi ninaamua tu kwa upendo wangu. Msikize vizuri tafadhali. Naamua tu kwa upendo wangu ya kwamba hata licha yeye kunikataa, mimi nitamfuata. Huko kwenye ameenda gizani nitamfuata ili nimtoe gizani. Yaani nitamsamehe makosa yote, nitamuondolea lawama zote. Yaani nitamweka tu huru. Yaani tu kwa kupenda kwangu, si kitu, yaani hata sitaki achangia lolote.
Sitaki acha kwangu aniambie nisamee. Yaani mimi tu nitaamua tu mwenyewe kwamba ndugu, nimekusamee. Naye aseme ndio, nimefanya nini?
Nimekubali. Nimekubali.
Nimekubali msamaha. Akisema tu hivyo, inakuwa kwake hivyo.
Hivyo.
Dhambi yake inakuwa imeondolewa yote. Nataka uelewe vizuri. Sasa akikubali, manake akiamini ya kwamba amesamehewa, inakuwa hivyo katika maisha yake, si ni kweli?
Kwake. Yeah.
Na akikataa anabaki kwenye dhambi.
Dhambi.
Sawa sawa. So, hebu sikia. Nimeamua mwenyewe kumsamehe yote ambaye amekosea. Nimemuondolea lawama zote. Alafu hebu sikia, nimemshika mkono nikamleta kwangu. Alafu ninatembea na yeye, ninaishi na yeye. Manake amepatilisha makao, nimempa makao mapya yasiyokuwa na mwisho. Haleluya.
Amina.
Sasa elewa, hakuna kitu nimetai kwake, sijampa standard, sijamwekea standard, sijamwekea viekezo, sijampa masharti ya kwamba timiza haya masharti, ukitimiza sasa nikupe wokovu. Sijampa. Sawa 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 sawa. Sijampa nini? Masharti ya kufuata. Sijampa viekezo vya kufuata. Bali nimekuja tu kwake nikamwambia, ndugu, nimekusamehe. Dhambi yako nimefanya nini? Nimekuondolea. Alafu yaseme ndio. Elewa, sijampa chochote atifuata hii, ukifuata ndio upate hii. Tuko pamoja? Wacha hii, ukiwacha ndio nikupe wokovu. Sijampa masharti. Mimi nimemwambia tu, ndugu, unajua nimekuondolea lawama zote. Yesu alipokufa msalabani alimaanisha nini? Nimeondolea ulimwengu wote kitu kinaitwa nini? Dhambi. Akikubali anaingia katika uhalisia wa uzima, anatoka katika mauti anaingia katika uzima. Sasa kinachosumbua hata kile Paulo amekombana nacho baada ya yeye kuokolewa pasipo tendo lolote, pasipo kuacha chochote, pasipo kupewa masharti au viekezo vya kufuata, yeye baada ya kuingia ndani ya Kristo sasa, hebu elewa, ameokolewa pasipo nini? Kupewa masharti. Unanipata? Yaani uchamwambia ukitimiza hii ndio utapata hii. Wewe umeamua mwenyewe tu kumwokoa, alafu baada ya kuamua kumwokoa anahitaji aendelee kutembea katika imani ya aliyefanya nini? Aliyemsamehe, aliyemwokoa. Kivipi? Ya kwamba dhambi yangu ilisamehewa na nani? Na Kristo. Nilikombolewa milele. Chochote kinachotoka kwa Kristo ni cha milele, si cha muda.
Cha milele.
Sasa yeye baada ya kuwa ameingia kwa Kristo, badala ya kuendelea kuamini kile Kristo alifanya kwa ajili yake na kujifunza Kristo, amefika ndani ya Kristo, alafu anaanza kusema hivi, nataka nimpendeze Kristo zaidi. Sasa nikiacha hii atanipenda zaidi, nikifanya hivi atanipenda zaidi, nikiepukana na hii sasa ndiye ataendelea kunipenda zaidi. Hicho ndio Yesu anasema. Sasa Yesu atafanya. Paulo anasema sasa hao watu wanaangua katika hali ya neema. Kristo anakosa nafasi ya kuwasaidia. Kristo anakosa nafasi ndani mwao. Kwa nini? Wameamua sasa kuishi wenyewe, wanaishi katika maarifa yao, wanaishi katika hekima ya kibinadamu, yaani wanaishi katika juhudi, si kama unapata, wanaishi katika nguvu zao. Yaani sasa wamejiwekea standard ya maisha ya kwamba nikitaka kumpendeza zaidi lazima nifanye hivi. Unanipata? Naelewa ameokolewa pasipo standard. Ameokolewa pasipo kuambiwa wacha hii. Yeye ameokolewa tu kwa sababu ya mwenyewe amependa kumwokoa.
Haleluya. So kila kimesababisha okolewe ni kwa sababu amekubali kuamini. Hicho ndio kitu kinachosumbua. Baada ya kuwa umeingia kwa Kristo, sasa unaanza kujiambia, nikifanya hivi hapa nitakuwa nakosea, nikifanya hivi ni wewe ukisema nikifanya hivi ni dhambi, ni nini imekuambia ni dhambi? Sheria. Sasa unakataa kufanya ili ufanye nini? Umpendeza nani?
Kristo.
Na anasema alikupenda ulipokuwa ungali mwenye.
Dhambi.
So ni kitu gani wewe unataka kukifanya ili Baba akupende zaidi? Kiko.
Hakuna.
Kiko.
Hakuna.
Wakati ndugu Mati amekuwa akihubiri kuna kitu kikanikujia. Wakati sheria inaletwa, watu 3,000 wakafanyaje?
Wakakufa.
Wakakufa. Watu 3,000. Wakati Roho anakuja, wakati neema inafunuliwa, watu 3,000 wakafanyaje?
Wakapona.
Petero ndiye aliyewahubiria, ni kweli?
Yeah.
Petero aliwaambia waache, aliwapea masharti ya kufanya.
Hapana.
Aliwaambia wacheni vitu fulani ndio sasa mkubalike kwa Kristo. Hakuwaambia, si ni kweli? Petero aliwaambia wapatilishe mtizamo, wapatilishe mtizamo. Na ukiangalia vizuri aliwaambia Yesu mliyemsulubisha, Yesu mliyemsulubisha ndiye mfalme. Yesu huyo mliyemsulubisha. Hao wakafunguka. Patilisheni msamaha, Yesu mliyemsulubisha ndiye Kristo, huyo ndiye mfalme. Patilisheni vile mnavyofikiri. Ilikuwa Yerusalemu. Ni kweli? Unajua Yerusalemu watu walikuwa wanakutanika huko wengi, si ni kweli? Sasa nisikize vizuri. Maanake wote walio, oh, kumbe huyo Yesu ndiye Kristo. Ah? Kumbe yeye ndiye mfalme. Ah? Ungepata hapo, hebu tafutanga hapo nikiongea utatusomea maneno ambayo Petero alizungumza. Sasa hawa jamaa wakapatili kufiki. Haya, nataka tuelewane. Baada hawa jamaa, maandiko yanasema watu 3,000 wakaokoka, si ni kweli? Walipookoka hapo, nataka uelewe, wewe umeenda town ukampokea Yesu ukiwa wapi? Haya. Elewa, kabla hujampokea Kristo kuna matendo ulikuwa unayafanya. Kweli si kweli? So, wewe umeenda town ukampokea Kristo, ukatoka huko nimempokea Kristo. Wakati unafika kijijini, matendo umeyapatilisha. Hiyo tabia kuna mtu amekufundisha. So kama ulikuwa unakunywa sasa utaacha pombe. Petero aliwaambia waache pombe. Aliwaachia waache, aliwaambia wacheni usharati. Alisemaje?
Nasema lakini Petro akasimama.
Sema ni basi ipi? Usikie.
Matendo ya Mitume 2 kuanzia 14. Sema lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, ijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu, sivyo mnavyodhani.
Unasikia? Sio hivyo mnavyo dhani.
Watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu watatoa ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja siku ile ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Enyi wanaume wa Israeli,
Enyi wanaume wa Israeli, Haya tuyasikilize sasa.
sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Naelewa hiyo ndio injili ya kwanza. Petero anafanya nini? Petero anahubiri mbele ya umati wa watu wengi. Kwanza sikia, Yerusalemu ndio capital city ya Israeli.
Yesu wa Nazareti tu
Sasa haya ndio ameanza kuhubiri sasa. Hebu sikia maneno aliyofundisha, aliyohubiri.
Mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake Kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua, mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha
Unasikia ninyi? So, unaona mpaka waliomsulubisha walikuweko tu hapo. Nyinyi mkamsulubisha, eh?
kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu.
Unasikia Petero ameanza kuhubiri kuhusu Yesu, Mungu katika mwili. Yesu katika mwili, manake Mungu katika mwili, alafu anahubiri ufufuo wa nani? Wa Kristo. Ufufuo, maana kwanza amewaelezea akiwa katika mwili ya kwamba mlimsulubisha, maanake alikuwa akitembea na nyinyi akifanya miujiza na ishara mkiona. Mkamsulubisha, mkamuua, akafa, akazikwa, akafufuka.
Nasema na mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Ya. Ya. Ya.
Maana Daudi ataja habari zake, nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wa kuume, nisitikisike.
Ya.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia, nadhani wamekosea spelling, lakini inafaa kuwa umenijulisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako.
Ya.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Wewe.
Basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti cha enzi.
Yesu Kristo.
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo.
Yaani Daudi alifanya nini? Alitabiri habari za kufanya nini?
Na kufufuka kwake Kristo.
Daudi. He was a prophet. Alitabiri mpaka kuja kwa Kristo na kufufuka kwake.
Ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu alimfufua, na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, akimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume, hata nitakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu
Unasikia tena kwa specific. Nyumba yote ya akisema nyumba yote ya Israeli ni watoto 12 wa Yakobo.
Israeli.
Haleluya. Makabila 12.
Wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Unasikia sasa, injili ndio hiyo kabisa inatandikwa. Msijue leo.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Wakamuuliza, ndio umetueleza haya mambo? Kwani huyu Yesu ndiye Kristo? Huyu Yesu ambaye tulimsulubisha watushangaza ndiye Bwana na Mwokozi? Ai, maajabu haya. Sasa Petero, yaani tumepondeka, tumeisha. Neno ni moto. Si ni kweli? Neno ni moto. Wakachomwa mioyo. Kuchomwa manake nini? Yaani wakashangaa, huyu tuliyemsulubisha ndiye ati ndiye Mwokozi wetu. Hapana. Tufanyeje Petero, tuambie sasa?
Petro akawaambia, tubuni.
Akawaambia tubuni. Haya, nini maana ya kutubu?
Kugeuka.
Kugeuka, kubadilisha mtizamo, kubadilisha fikra. Haleluya. Na unabadilishwa kwa neno la nani? Neno la Kristo.
Tubuni manake badilisheni mnavyofikiri ili mufikiri sawasawa na uzima. Nyinyi mwafikiri mauti tu. Haleluya. Badilisheni namna mnavyofikiri leo ili sasa mkeukie uzima.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu.
Yeah. Yaani ukitubu unapata ondoleo na nini? Yaani ukiamini habari za Kristo aliyefufuka, dhambi yako inaondolewa. Haleluya. Unapata ondoleo. Hebu sikia, ondoleo kabisa, inaondoka shop, inaondoka na ibakishi, inaondoka mpaka ile itakuja kesho. Dhambi inaondoka yote. Haleluya.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Wow.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Wow. Yeah.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana
Kumbe kuna mengine aliwaambia lakini hayakuandikwa.
na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Yeah.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapate 3,000.
Wow.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika fundisho la mitume,
Wakatumu katika wakatumu, waliendelea kukaa ndani ya, yani waliendelea kukaa katika fundisho, waliendelea kufuatana na mitume, waliendelea kukaa katika tarasa la mitume ili waendelee kufundishwa hili neno la Kristo.
Mitume.
Na katika ushirika na katika kuumega mkate, katika kusali.
Achia tu hapo. Kile nilikuwa nataka kujua, umesikia vile Petero alifundisha Injili? Hiyo injili ni ngumu. Yaani unaambiwa tu wewe tubu, manake badilisha namna unavyofikiri. Fikiri. Watu wakafanya nini? So baada ya watu 3,000 wamemjua Kristo, wamefunuliwa akili zao wakamjua Kristo. Swali langu linabaki, wakatoka hapo kila mtu akaacha matendo mabaya yote. Yaani wakati tu alisikia akaacha matendo, aliacha. Kama hatupati. Unajua jamaa baada ya kutoka kila mtu aliendelea na shughuli zake. Lakini kilichowasaidia waliendelea kudumu katika fundisho la badiliko la tabia linakuja unapoendelea kufundishwa. Haleluya. Tabia mtu inabatilika atimo anaendelea kufundi. Kama unataka tabia yako kubatilika, tabia kama unaye na kusumbua, unahitaji kudumu katika fundisho sahihi la Kristo. Ndio hiyo tabia itakufa ndani mwako na Kristo atawale. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa jamaa wakati, yani walitoka hapo kila mtu, yani kila mtu aliendelea tu na shughuli zake kama kawaida. Lakini badiliko limefanyika spiritually ya kwamba amesaliwa ni kiumbe kipya. Lakini kila mtu aliendelea kufanya shughuli zake. Naelewa Petero achawaambia watahiriwe, si ni kweli? Hapa achawaambia tahiriweni ndio wokovu huo umeingia. Hao wameambiwa watubu tu, wabadilishe namna wanavyofikiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So Mungu wetu ama Yesu Kristo alitimiza Torati ili alete asili yake ndani mwetu. Maanake tunayo asili ya Kristo. Kwa njia nyingine Kristo alikuja, baada kuja akaitimiza Torati kaondoka. Haleluya. Hebu soma kidogo Hebrews chapter 10:9. Aliitimiza Torati ili Torati ifanye nini? Iondoke. Baada ya kutimizwa iondoke ili sasa asimamishe agano jipya.
Waebrania 10:9. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza,
Aondoa la kwanza, aondoa la kwanza lipi?
Agano la Kale,
Agano la Kale, sheria.
ili kusudi alisimamishe la pili.
Sasa alikuja aondoe la kwanza kusudi alisimamisha la pili.
Ya pili.
So Yesu baada ya kutimiza Torati ikafanya nini?
Kaondoka.
Ikaondoka. Torati iliyokuwa inawashtaki wana wa Israeli ikaondoka. Sasa leo hii Mwisraeli ashtakiwi na kitu kinaitwa ati usizini, sijui usiibe, sijui usifanye nini. Mwisraeli yuko chini ya sheria tena. Anga wachikalisha chini ya sheria, lakini Yesu alishawaondoa chini ya nini?
Sheria.
Maandiko yanasema aliwaondoa, tumeondolewa chini ya torati, au ndio chini ya laana ya torati, au ndio walikuwa chini ya nini? Ya torati. Mtu ambaye ni mtaifa hajawahi kuwa chini ya torati, yeye hakuwa na agano lolote hapa duniani. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Agano la Kale walikatazwa ya kwamba usizini, na Kristo alipokuja ndani mwako akapatili asili. Haleluya! Agano la Kale waliambiwaje? Eh? Ujue watu sijui tutaelewa vipi asili ya huu mwili huwezi izuia. Kuna vitu huwezi zuia. Kristo angekuja kufanya kama torati ilivyofanya. Hebu nikuulize tu, ni wangapi hapa? Hebu nataka uinue mkono niambie ni chakula gani unapenda zaidi? Ni kitu gani favorite unapenda katika maisha yako zaidi unakipenda hata mbali na chakula?
Ukali.
Anapenda ukali. Haleluya. Sasa nataka tu tuseme sana, ndugu anapenda ukali sana. Haleluya. Sasa acha tuseme vile tu anavyopenda ukali hivi. Wewe unakuja unamwambia aache ukali ndio apate kibali kwa Yesu. Aache ukali ndio asiende jehanamu. Kweli si kweli? Usimemwambia hivyo. Wacha tu tuangalie mambo ya kawaida. Wewe umemwambia aache ukali ambaye amezoea miaka hiyo yote. Ataacha?
Hawezi
Ha?
Hawezi acha, hata atajificha akikula.
Akifika machoni pako ameacha, eh? Akifika peke yake anapomoa, akijificha ficha. Si ni kweli? Maana mahali palipo sheria makosa huwa inafanyika sirini. Haleluya. Sasa akishifanya ameacha, lakini watu wakikula anafanya nini? Anatamani. Si ni kweli? Yaani akifika mbele yenu ambaye amejifanya ameacha, anaona vile nao anatamani sana. So anajaribu kutiisha mwili kwa sheria kwa jinsi ambavyo haiwezekani. Sheria haiwezi ikamaliza tamaa ya ukali ndani mwake. Haleluya. Yesu akija, yeye hatakwambia wacha ukali. Kama ukali ndio sumu, Yesu atakwambia fanya nini? Usiache. Ataondoa nini? Kiu. Ataondoa nini?
Kiu.
Ile kiu ya kutamani hiyo pombe, nini hiyo ukali, hiyo ndio atakuja ashughulikie. Akishashughulikia automatically utajikuta umefanya nini?
Umeacha.
Automatically umefanya nini?
Umeacha.
Pasipo kustruggle. Pasipo kustruggle. Yaani chochote ambacho Yesu anaona hakina faida kwako.